Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Leo Mungu ametupa neema. Leo tuna topic inasema hivi kwamba dalili 10 za mtu aliyeachwa na Mungu au anayemwacha Mungu au aliyemwacha Mungu. Ukiona haya mambo 10, basi jua umemwacha Mungu na utaachwa na Mungu. Cha kwanza, huna muda na neno tena. Neno kwako ni kama kituo cha polisi. Maandiko yanasema anayenipenda atayashika maneno yangu, maana maneno yangu si yangu bali ni ya Baba. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Yohana sura ile ya 12, 14 kuanzia mstari wa 12 mpaka 26 utagundua. Kwa hiyo usipokuwa na neno la Mungu usitegemee kupendwa na Mungu, maana neno la Mungu ni upanga. Imani pia inakuja kwa kusikia neno la Mungu. Tena mwenye haki anaishi kwa imani, na imani na haki tunahesabia katika imani. Kweli ni neno la Mungu, ni Roho wa Mungu. Hatuwezi tukawa na Roho Mtakatifu bila neno la Mungu. Neno la Mungu ni nani? Ni Kristo. Soma Ufunuo sura ya 19 mstari wa 13. Kwa anza kumpenda Kristo kwa kupenda neno lake, kulisoma, kulitafakari na kuanza kulifanyia kazi. Ishu sio kulisoma na kulitafakari tu, bali na kulitendea kazi. Tukiishi kwa Roho lazima tuenende kwa Roho. Tukiishi kwa neno lazima tuenende kwa neno. Nikiwa na maana gani? Neno la Mungu tunapokuwa nalo, likisema samehe, samehe; likisema saidia yatima, saidia; likisema acha dhambi, acha. Lakini ukisema nimelisoma alafu matendo yako yako kinyume na neno, ya maana hakuna ulichokifanya, na ni kama mtu anayejiangalia kwenye kioo alafu akajisahau. Mbili, haombi. Mtu yeyote asiyeomba, ina maana asitegemee kutengeneza uwepo wa Mungu. Maombi huwa yanaleta uwepo wa Mungu, lakini maombi ndo silaha ya vita ya kukusaidia kutumia upanga wa Roho ambayo ni neno la Mungu ili uweze kuangamiza adui. Lakini maombi pia yanasaidia kuimarisha imani yako iweze kulindwa vizuri. Nikiwa na maana gani? Unaposoma neno unapokea upanga wa Roho. Alafu ukishapokea huo upanga wa Roho, ina maana unakuwa umelindwa. Sasa siku zote kwenye mchezo au kwenye mashindano, wale ambao wanajilinda tu hawashambulii huwa hawashindi, kwa sababu unahitaji magoli. Na ulimwengu wa hapa duniani kuna ulimwengu wa nuru na wa giza. Mashetani yanashambulia. Kwa hiyo lazima uwe na upanga, lazima uwe na kinga ambayo ni imani, lakini lazima ushambulie maadui ili waondoe kwenye mipaka yako, kwa watoto wako, kwa familia yako. Kwa watu wasioomba maombi ya vita, wengi wanakuja kuumizwa na kuonewa. Wengi wasioomba maombi ya rehema. Kwa hiyo kila maombi yana muda wake, yana namna yake. Lakini hususan saa 6 mpaka saa 9 za usiku, sana sana omba maombi ya vita. Lakini kuanzia saa 9 mpaka saa 11 omba maombi ya kutamka, kwa sababu ni muda ambapo Mungu anafanya kazi. Kwa sababu tunaona Yesu Kristo alikata roho saa 9. Na maana kuanzia saa 6 mpaka saa 9 ilikuwepo giza. Na ukilala mida hiyo, asilimia kubwa wengi unapata ndoto mbaya. Lakini kuanzia saa 9 za usiku mpaka saa 11, kama uko vizuri na Mungu, unaanza kuota ndoto za nuru, za mbingu na za mafanikio. Lakini pia kuanzia saa 6 za usiku mpaka saa 9, saa 6 za mpaka saa ngapi? Saa 6, saa 3 mpaka saa 6. Muda huo pia ni muda wa mateso. Kwa wengi pia wanateswa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unachotakiwa kujua, iwe ni mchana iwe ni usiku, masaa hayo sio masaa ambayo mtu unatakiwa ulale. Ni muda ambao unatakiwa uwe active, kwa sababu shetani pia anakuwa kazini, iwe ni mchana iwe ni usiku. Lakini pia tatu, hataki kuokoka. Kama hutaki kuokoka, usitegemee kupata chochote kwa Mungu. Ina maana wewe umeshahukumiwa. Soma kitabu cha Marko sura ya 15, amini 16 kuanzia mstari wa 15. Anamwambia aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Lakini nne, anaishi maisha ya dhambi. Maisha ya dhambi, maandiko yanasemaje? Atendaye dhambi ni muasi. Maana shetani naye alikuwa muasi toka mwanzo. Soma kitabu cha Yohana wa kwanza 3:8. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, asiyetenda dhambi huyo ni wa Mungu. Soma kitabu cha Yohana wa kwanza 5:18.
Lakini dhambi pia inatufarakanisha na Mungu. Soma kitabu cha Isaya 59:1-2. Lakini tano, anaabudu miungu. Kama unaabudu miungu, soma kitabu cha Kutoka 20 kuanzia mstari ule wa 5. Dhambi yoyote ya mwanadamu inamtenga na Mungu, na ukiabudu miungu na yenyewe ni dhambi moja kubwa. Huo ni uzinzi wa kiroho. Kumbuka kuna uzinzi wa kimwili na wa kiroho. Kuzini kimwili ni kuachilia mwili wako kuchezewa, ambayo ni hekalu la Mungu, kuchezewa na mtu mwingine wa kimwili. Lakini uzinzi wa kiroho ni pale unapoachilia mwili wako ambao ni hekalu la Mungu, unaenda kulitoa kwa ibada za sanamu au vinyago au malkia wa mbinguni au mashtoreti. Kwa hiyo unakuwa umezini kiroho. Ndio maana ile dhambi ya kusema mtu akimwacha mtu labda kama ni kwa sababu ya uzinzi. Kwa uzinzi au uasherati, uwe ni wa kiroho uwe ni wa kimwili, wote mtu akikuacha, ina maana huyo mtu hajafungwa. Kwa nini? Unapoenda kuabudu miungu mingine, ina maana umezini na mume mwingine. Maandiko yanasemaje? Mungu wetu ni mume wetu. Kwa hiyo unapomwacha yeye Mungu aliye hai ukaenda kwenye miungu, ina maana umezini. Ndio maana ukifuatilia vizuri sana kipindi kile cha manabii wa zamani walikuwa wanazungumzia mmezini, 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 Waisraeli mmezini, mmezini na Mwashuri, mmezini na Misri, mmezini na Edom, mmezini. Hii ilikuwa haizungumzii zinaa ya kimwili kwamba unaenda kulala na mtu kimwili. Ina maana ni kwenda kiroho kuabudu miungu isiyofaa ambayo sio Mungu, vinyago. Lakini sita ni utu umeondoka. Hutendi haki, huna utu, hutembei katika matunda 9 ya Roho Mtakatifu. Ina maana hapo moja kwa moja wewe umesha mwacha Mungu. Lakini saba, hutendi haki na ni mwongo mwongo. Maandiko yanasemaje? Soma kitabu cha Ufunuo 21:8, akwambia wasioamini waongo wote ni kwenye ziwa la moto. Lakini 8, unafanya maneno ya shetani. Unafanya maono ya shetani. Kwa mfano wewe unakuta ni mfanyabiashara lakini unauza pombe, unauza kondom, unafanya biashara ya kutoa mimba wa dada. Unashangaa wewe unafanya vitu ambavyo vinatimiza maono ya shetani, si kwa ajili ya kutengeneza wanadamu bali kuwaharibu. Ukiona unafanya biashara au unafanya kitu kwa ajili ya kuharibu watu, hiyo ni maono ya shetani. Kwa sababu ukisoma Yohana 10:10 inasema shetani yeye alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Lakini Yesu Kristo yeye ndo amekuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo ukiona unafanya kitu, iwe ni biashara, iwe ni kazi au huduma au chochote kinahusisha vitu hivi vitatu, kuchinja au kuiba au kuharibu, basi wewe unatimiza maono ya shetani na ni machukizo kwa Mungu na umemwacha Mungu. Lakini 9 na mwisho ni chaneli ya uovu au unafundisha uovu. Unakuta ni mtumishi, umechakachua mafundisho, ni mwongo, ni tapeli, au umeweka vitu ambavyo ni vya uongo na udanganyifu kwenye Injili kama ufunuo, lakini ni uongo na unawaibia watu. Hayo yote yatakuhukumu, kwa sababu maandiko yanasemaje? Amelaaniwa mtu yule ajengaye nyumba yake kwa udhalimu. Unaweza kuwa na kanisa kubwa, lakini umelijenga chini ya misingi ya udhalimu na utapeli na udanganyifu. Ina maana hayo yote unayoyafanya, ina maana ni umeshaanza kumtumikia shetani. Hata kama hujajua, basi jua, badilika, omba rehema na tenda haki. Lakini 10 na mwisho, hasamehi. Maandiko yanasemaje? Mathayo sura ya 6 14-15 akwambia, msiposamehe wao makosa yao, na Baba hatowasamehe. Kwa hiyo mtu ambaye ana uchungu hasamehi, mtu mwenye chuki, mwenye husuda, masingizio, wivu, kijicho, huyo ni mtu ambaye hana Mungu. Hayo ni matendo ya mwili ambayo hayawezi yakakufanya uende kiroho. Soma Wagalatia sura ile ya 5 mstari kuanzia wa 16 mpaka ule mstari wa 21. Anakuambia haya matendo ya mwilini yatamfanya mtu asione ufalme wa Mungu, lakini matunda ya Roho, upendo, furaha, amani, hayo hayana sheria na hayana amri. Unaweza kufanya utu wema kwa kadri uwezavyo, lakini uchafu, ushetani, ulafi, uzinzi, ukahaba, ushetani, ufilaji, uwaji, uzinifu, hayo yote ni mambo ambayo yanamfanya mtu awe mtumwa. Maandiko yanasemaje? Mungu Yesu akikuweka huru au mwana akikuweka huru, umekuwa huru kweli kweli, maana atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Sasa haya nimekufundisha rafiki yangu, jifunze, Badilika. Amua leo kupata muda wa kusoma neno. Amua leo kuomba kwa kunena kwa lugha na kusoma na kwa kusimamia neno. Amua leo kuokoka, hujaokoka rafiki yangu. Amua leo kuishi maisha yasiyo na dhambi. Ishi maisha matakatifu. Amua leo kuacha kuabudu miungu mingine. Amua leo kuondoka kwenye kutokuwa na utu, uwe na utu, uwe na utu wema, utende haki, ufanye yaliyo mema. Kuanzia leo acha uongo wa aina yoyote, acha kutoamini, acha machukizo, acha ibada za sanamu, acha ulafi, acha uzinifu, acha husuda, acha umbea, acha ulawiti, acha kunena mabaya juu ya wengine, acha kuwahukumu watu wengine. Lakini pia amua sasa kufanya maono ya Mungu. Ulikuwa unauza pombe, unauza vitu vichafu, unauza madawa ya kulevya, ulikuwa unauza vitu, wengine ni makahaba, wanauza miili yao. Acha hiyo biashara, simama katika kweli, fanya kile kitu kinachompendeza Mungu na Mungu atakusaidia. Na mwisho, ondoa channel za uovu kwenye maisha yako na samehe. Maisha yako una muda mfupi wa kuishi duniani. Usipoutumia vizuri, mwisho wa mwisho utajuta. Kumbuka, mwanadamu ni kama tone la maji kwenye bahari. Mungu ni bahari, sisi ni kama matone ya maji. Mwanadamu ni kama jani la kiangazi. Leo ukidondoka unaweza kuchukuliwa uteketezwe kwenye moto au uoze. Wewe ni kama chombo cha ufinyanzi. Mungu anaweza kukufinyanga anavyotaka. Akiona umemchukiza anaweza kukupeleka kwenye mikono ya watu wabaya wakakutesa. Maana maandiko yanasema hata wabaya wameandaliwa kwa ajili ya siku za ubaya. Lakini pia wewe kumbuka, ni kama ua tu la kiangazi. Leo upo unastawi, baada ya muda wote unaweza kunyauka. Na kumbuka, roho za mwanadamu zozote, za watoto na watu wazima, zipo kwenye mikono ya Mungu na ni mali ya Mungu. Soma Ezekiel sura ya 18. Kwa kama unajua hivyo, kwa nini bado una kiburi? Kwa nini bado hautaki kubadilika? Kwa nini bado unasimamia dhambi? Umetoboa masikio kaka, umesuka nywele, unavaa vimini dada, umeacha maziwa nje, ni mchungaji, hujiheshimu, unatapeli, unavaa ovyo. Haya ni mambo gani? Unavaa suruali dada, huna muda na Mungu. Kumbuka, mwisho wa mwisho, utandawazi au kuishi mjini hakutokusaidia. Kitakachosimama ni neno la Mungu tu. Maandiko yanasema dunia itapita, maana itakunjwa kama karatasi, mbingu zitakunjwa kama karatasi, lakini yule atakayekuwa amesimamia neno na ametenda matendo mema na maneno mema kupitia neno bila kuchakachua, huyo ndiye atakayeona uzima. Ndio maana kuna mtu mmoja akasemaje, mbona wanaookolewa ni wachache? Alimuuliza Yesu. Yesu akasema, jitahidini kuingia kwenye mlango mwembamba, maana ni wachache wanaouona, wengi wamekimbia kwenye uharibifu na upotofu wa dunia hii, inawachanganya, inawapiga upofu. Leo ni wachungaji ni wazinzi, leo ni wadada wanavaa masuruali, wanaacha maziwa nje, wanavaa vimini. Leo ni wakaka wanatoboa masikio, wanasuka nywele. Leo ni wazinzi, makahaba wanaongezeka. Leo wengi wanauza miili yao. Leo wengi hakuna anayemjua Mungu. Wengi wanaamini vinyago, wanazingatia vitu vya ajabu, wanabeti, wanacheza kamari, karata na vitu vichafu, machukizo, miziki ya kidunia. Hawana muda tena na Mungu aliye hai. Wewe mwanadamu unayenisikiliza, usipobadilika leo, ujumbe huu huenda uwe wa mwisho kwako. Kuna wengi leo wameondoka duniani. Sasa wewe hujui siku wala saa. Kumbuka maneno yanasemaje? Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Na muda wote, saa yoyote, Mungu anapoamua kukuchukua anaweza. Soma kile kitabu cha Luka 12 mstari wa 16, kama stori ya yule tajiri mpumbavu aliyeona amezalisha, ameongeza nafaka, akasema sasa nitavunja gara na nitajenga mpya ili niweze kutunza vitu na kujiwekea akiba, alafu nile nifurahi, nipate anasa yote. Lakini siku hiyo hiyo usiku tunaona mkono wa Bwana unakuja unamwambia, wewe mpumbavu, leo tunaitaka roho yako. Akasemaje? Ndivyo hivyo watu wajiwekeao akiba hapa duniani au wawekao akiba nafsi zao wakashindwa kujitajirisha kwa Bwana. Sasa jiulize, wewe unajitajirisha kwa Bwana au unaweka akiba kwa ajili ya nafsi zao? Unawasaidia wahitaji? Unajitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu? Au ni mtu ambaye huna muda na Mungu, unaishi bado maisha ya dhambi? Tafakari, Chukua hatua. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus holy name. Shalom.